Mkuti TV, sauti yenye nguvu.
Na bado ana struggle kupata goli, lakini kwangu mimi naona ni striker mzuri na kwa sababu ana fight, anaonyesha ile spirit ya kutafuta magoli. Kikubwa ni aweke utulivu, awe na utulivu ili aweze kushambulia nyavu vizuri.
Kwa hiyo unaona kile ambacho msemaji alikuwa anakisema kuhusu Mukwala ataweza kukifanya kwenye
Akiweka utulivu, zingatia neno utulivu.
Shoni Michael.
Akiweka utulivu anaweza kuwa striker mzuri na akafanya vizuri. Tumemwona Ateba, mfano mwenzake Ateba. Unamwona akishapata mpira awe ndani ya 18 au nje ya 18, the way ana receive ule mpira na kuuachia, unaona kabisa huyu ni striker na anatafuta nini. Kwa hiyo anajituliza, japo pongeze pia kipa wa Dodoma Jiji leo amefanya kazi kubwa. Kwa hiyo kwangu mimi akiweza kutulia akafanya vizuri, basi tutamuimba.
Kwa ushindi wa penalty leo, nafikiri mashabiki wa Simba mmeridhika, mmefarijika kwamba timu yenu imeperform vizuri.
Ndio maana mwanzoni nimetangulia kusema kwamba penati ni sehemu ya mpira na penati ni ushindi kama ushindi mwingine. Sisi tunachoangalia ni kukusanya pointi tatu kila mechi, haijalishi goli limeingia kwa namna gani. Mwenyezi Mungu akikupangia unashinda mechi, haijalishi utashinda kwa namna gani. Hata ule mpira unaweza ukapulizwa na upepo tu kaingia wavuni wenyewe, kwa sababu Mungu amepanga sisi tuweze kushinda. Kwa hiyo sisi hatuangalii kwamba tumepata penati, tumepata nini. Tunachoangalia ni pointi tatu muhimu zimepatikana na ushindi umepatikana. Simba na pointi tatu, sasa tuna pointi zetu 12 fresh kabisa.
Unawaambia nini mashabiki wenzako kuelekea mchezo unaofuata?
Tunaenda kucheza na Coastal Union. Baada ya Coastal Union tuna nafasi kubwa kwenda, tuna siku nyingi za kwenda kucheza na mtani. Kwa kwangu mimi tuendelee kuisupport timu yetu na tuendelee kuipenda timu yetu. Pale ambako tunaona kuna vitu haviendi tunaweza kusema, na pale ambako tunaona kuna vitu vinaenda tunapaswa kusupport. Kwa hiyo kama leo tumepata ushindi, tumeona timu imestruggle, imepambana, tumeona Dodoma leo wamekuja kitofauti, sio kama wale Dodoma tuliowazoea. Kwa hiyo kikubwa tuendelee kusupport timu na tuendelee kuwapa nguvu wachezaji wetu ili mechi zingine tuendelee kufanya vizuri.
Mkuti TV, sauti yenye nguvu.